Hii ni sehemu ya pili ya binti mfalme na baba yake.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mtoto akasema, hapana baba, ila ghafla kaja mtumishi na kumwambia mfalme, mkubwa wangu, mheshimiwa, mfalme wangu, kuna ugeni umeingia unakusubiri. Mfalme akawaambia, sawa, nimekusikia. Mfalme akageuka upande wa pili na kumwambia mwanaye, mimi naondoka kwa muda, ila nitakuja kuongea na wewe hapo baadaye, ngoja nikasikilize wageni. Mtoto akamwambia, baba, naomba unisikilize. Baba akasema, hapana, ngoja kwanza nikawaangalie wageni. Baba akaondoka, nyuma binti akawa anafuatilia, akaishia mlangoni na kuchungulia kuangalia hao wageni. Alipofika baba akakuta wageni wana furaha na kucheka, huku akisikia kuna zawadi kubwa tumekuletea ipo nje. Lakini mfalme akasema, kabla sijaenda kuiangalia hiyo zawadi, naomba kwanza tunywe, tuongee, tusherekee. Binti alivyosikia vile, akaamua atoke nje akiwa yeye na kijakazi wake. Kutoka nje, ghafla akakuta kuna watu wamefungwa minyororo, wengine wana watoto wadogo. Binti akamuuliza kijakazi wake, ni nini hiki? Jambo gani hili? Binti akasema, hivyo ndivyo ilivyo, hata mimi mwenyewe nililetwa kwa njia hiyo, ila babako akanionea huruma na ndio maana akaniweka kuwa mtumishi wako. Namshukuru sana baba yako kwa sababu huko nilikotoka nilikuwa nateseka na chapwa mijeredi, mijeredi ambayo inaumiza na kupakwa chumvi, lakini nilipofika hapa nimejiona tena binadamu. Binti aliposikia vile akaamua ingie ndani kwa hasira, akataka kwenda kumuuliza baba yake. Alivyofika mlangoni, kabla hajaenda kwa babake, akaamua aingie chumbani kwake kwa sababu kamwona baba yake akiwa na wageni, huku anajiuliza maswali bila kupata jibu kichwani. Binti mawazo, hasira zimemjaa. Je,